Kwa vilio na huzuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM kwenye masafa yetu ya 94.9 kwenye mji wa Bujumbura na kadhalika. Wapenzi wasikilizaji, leo ni kujuze tu kama ni tarehe 30 za mwezi wa 6 2023, ni muda wa saa 2 na dakika 11, na leo ni Ijumaa, na vile vile huwa Ijumaa tunawekea special kaswida.
Wapi
Wapenzi wasikilizaji, niwatakie Ijumaa mubaraka kwa Waislamu wote dunia nzima na Idi mubaraka kwa Waislamu wote, na vile vile basi na ndugu zangu wengine watakie weekend njema.
wajomba zako
Weekend inaanza leo,
kukimbia.
na hapo tayari mnasikia ni nani mjengoni anaongea. Ni mimi Charmante, wapenzi wasikilizaji, na vile vile nikishirikiana na mwenzangu kila siku kwenye kipindi hichi cha Shamsham za Pwani.
Naam, habari za muda huu wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM. Na kama kawaida ni kila kipindi chetu cha Shamsham za Pwani kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Na leo kama mnavyosikiliza ni siku ya Ijumaa. Basi niwatakie Ijumaa Mubaraka na Eid Mubaraka, nikiwaambia karibuni kwenye kipindi chetu cha Shamsham za Pwani. Ni Adija la Dolphin.
Naam kabisa, kila siku huwa tunazoea tunatia topiki yetu mezani na vile vile tunaanza kuichakachua sisi, na baada ya hapo tunawapa wasikilizaji ili na wenyewe watoe maoni yao kidogo, na hapo hapo basi tunawapatia fursa ili utamsalimu mwenzako kupitia kumtakia Ijumaa Mubaraka au weekend njema. Na topiki yetu ya leo tunaongelea kuhusu nini haswa? Je, la Dolphino unanipatia fursa ili niseme?
Na msema mna shida.
Topiki yetu ya leo tunaongelea kuhusikana, je, kwenye penzi pesa zinahitajika? Yani kipengele kikubwa mkiwa kwenye mahusiano ya mapenzi, je, pesa zinahitajika sana mwanaume ampe mwanamke, au je mapenzi ya dhati yanahitaji pesa?
Yaani unazungumzia kipaumbele cha pesa kwenye mahusiano.
Au je mapenzi ya dhati yanahitaji pesa?
Wewe hapo unaongeleaje?
Mimi kivyangu naweza nikaongelea kwenye mapenzi pesa inahitajika, inaboresha kwa mwanamke.
Ndio.
Mi siwezi nikasema eti pesa siwezi nikaitia kipaumbele. Mimi Charmante nakwambia mwanamke ni wa kumtunza, mwanamke ni wa kumpatia mahitaji yote anayoyahitaji, na vile vile mahitaji ni ipi? Cha kwanza wanakuambia kwenye hii dunia ni pesa. Na kama wewe haujui kumpetipeti mwenzako na vile vile kumpatia kile anachokihitaji, na kile anachokihitaji lazima ni pesa, anaenda kukinunua ili kipendeze. Na kama wewe hutaki kipendeze, basi hata pa akikichaka, pana wengine wanakitolea macho ili wakipendezeshe.
Kumbuka Charmante kuwa tu kuna topic tulisemaga mwanamke asi mzigo kwa mwanaume.
Aha.
Sasa wewe ukishatia kila kitu anapaswa kupewa mwanamke. Kama unamtilia mzigo. Na ndio maana tukasema wanawake wafanye kazi kwa sababu warahisishie wanaume. Bora anamwomba mtaji ili kumrahisishia mwanaume. Sababu kusema kweli kila kitu ni, yani mimi naweza kusema mwanaume ni ile asisahau kama yuko na mwanamke. Asisahau kama yuko na mwanamke anampenda, anahitaji kupendeza zaidi kwa sababu ile akipendeza anakuwa anasifiwa yeye. Akili so awe mzigo.
Lakini Waswahili wanasema kisichotunzwa
Kinachotunzwa kinachakaa. Yaani kisichotunzwa hakichakai.
Na vile vile kama wewe haukiboreshi vizuri kikichakaa. Na mwanamke anapashwa kupaka mafuta mazuri, anapashwa kuvaa nguo kazuri, na vile vile sio kama sisi tumtupilie lakini mwanaume majukumu, na sisi tunapashwa tuamke, lakini mapenzi ni huruma.
Ndio. Ndio maana ukasema pesa inaboresha.
Aha.
Haijengi ngo moja kwa moja mahusiano, inaboresha.
Ukisema kuboresha, yani ni vile vitu vidogo vidogo mwanamke atahitaji, ndo unampa pesa mwanaume anampa pesa mwanamke kwa sababu apendeze zaidi. Kuna mtu unapewa pesa hujui utaifanyisha nini, ndo ile anaikaa na kera, soda, sijui mandazi, sijui nini. Na mwanamume anampa pesa ili na yeye ajijenge, wenda atachukua hatua ya kwenda kununua kadira ili hiyo siku atokelezee kakiato au kawanja na karuja levre. Lakini unakutana mwanamke mume wangu amenipa argent de poche, nitamalizia mkukula tu.
Ila pana wanaume wengine shoga yangu, yani pesa zao hapana, pesa zao wanakupa yani siku ya sikukuu, siku ya laidi, siku ya bonane, siku ya harusi ile iwe harusi ile yani ya muhusika anakupa ile uende kununua nguo, lakini unakutana yani ni ile ile kauka nikuvae, ampendezeshi mwanamke.
Haujamuomba, hajakupa. Ndio.
Mwanamke ni wakumboresha vizuri
Yaani unawaambia wanaume wasiendelee kuwauzia tu kwa wanawake zao nguo kwenye sikukuu, na wanawake wajijenge.
kwenye sikukuu.
Sio mwanamke tu anahitaji kila kitu, hata mwanaume pia anahitaji kila kitu.
Naam, lakini wanaume ndio wako yani wenyewe ndio wana kila kitu, sisi tunawategemea. Pana wengine wanaume anamwambia mke wake hakuna kazi. Mwanamke amemaliza masomo, lakini mwanaume anamwambia hivi, masomo yako ni kula kwenu nyumbani, hapa hautoki hapa, unaenda kujishughulisha.
Anamwambia ashaolewa, amemaliza.
Amemuoa ni msomi, anafika kama vile
Na hapa kwa wengine wanaume inatokana na wivu. Bora akuhudumie kila kitu, lakini sio mwanamke kufanya kazi.
lakini ela mwanamke ni tamu kuliko ile ya kupewa kila kitu upewe.
Unajua mimi naweza kusema wanawake tuna huruma. Mwanamke hawezi kukosa, hawezi kuona kuwa na pesa ndani akaona mazingira ya nyumbani hayaeleweki, alafu ngoti asende kujisopa akaweka mambo sawa. Lakini mwanaume anaweza kuwa iko na ile akiba ndani, akakuja kumwambia mwanamke hana pesa, nitafanyaje?
Anakwambia zile pesa unazipeleka kwenye kilimba, zile pesa unazifanya hivi na hivi. Sisi wanawake huwa tuna huruma sana, tuna huruma, ila wanaume ndio kama vile mwanamke ye mwenyewe ni hela yake, lakini hakumwachia mwanaume, kumwachia hata zile pesa za rasio.
Sana. Kweli.
Lakini mwanamke anajua gisi atafanya gisi yote, na vile vile mwanaume anakuja anafungua hotpot. Wanaume wa sasa hawezi akamwambia mke wangu hizo mbona mimi sikukuachia pesa, hicho chakula umekitoa.
Toa wapi?
Yeye anafungua anaikaa chini anakula.
Naam, hapo mimi sijui ni kwa nini wako hivyo. Unakutana akutoa rasio, ameikaa chini kabisa iko na kula.
Hapo ana hata wivu na mwanamke, ajui kama ule mwanamke labda ametoa hela kwa wengine mwanaume, labda ametoa aibu akaenda kuambia wazazi.
Ana. Hiyo ni yako kujua Shamate, hiyo ni yako kujua. Wanaume wa siku hizi wako naweza kusema wako no fair, usiwambiki.